Asante sana Nyaringita. Mtazamaji, tukisonga mbele, kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga ametetea viongozi wa muungano huo wanaoandamana na Rais William Ruto katika ziara yake Marekani. Odinga katika taarifa amesema viongozi hao walialikwa na serikali ya Marekani kwa ruhusa ya muungano huo kuhudhuria kikao hicho kwa maslahi ya taifa hii, na ni baada ya baadhi ya viongozi na Wakenya kutaka kujua ujumbe wa upinzani unafanya nini kwa ziara hiyo rasmi ambayo ni ya kwanza kwa kiongozi kutoka barani Afrika kwa miaka 16. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Kuwepo kwa viongozi wa muungano wa Azimio katika ziara ya kihistoria ya Rais William Ruto Marekani kuliibua maswali kutoka miongoni mwa Wakenya na viongozi baada ya picha na video za ziara kuibuka. Kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga, ambaye aliondoka nchini leo asubuhi kuelekea Uingereza anapotarajiwa kutoa hotuba kuhusu masuala muhimu barani Afrika, aliwatetea viongozi hao wanaoandamana na Rais Ruto, akisema walialikwa na serikali ya Marekani kwa ruhusa yake na muungano wa Azimio. Magavana Gladys Wanga wa Homa Bay, Wavinya Ndeti wa Machakos na kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi wanaandamana na rais. Gavana Gladys Wanga kupitia msemaji wake Atieno Atieno alisema Gavana Wanga amesafiri kama naibu mwenyekiti wa kamati ya afya ya baraza la magavana nchini, huku akitafuta usaidizi kutoka kwa Marekani jinsi ya kukabiliana na janga la ukimwi Homa Bay. Odinga aliyeandamana na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, mbunge wa Nyando Jared Okello na Profesa Makau Mutua aliomba ujumbe wa Azimio kusaidia Marekani kulenga masuala ambayo ni muhimu kwa Wakenya, ikiwemo biashara na uwekezaji, afya bora, kupigana na ufisadi, kubuniwa kwa nafasi za kazi na teknolojia kwa vijana. Odinga vilevile akitetea safari hiyo, akiitaja kama desturi na kuifananisha na ziara za Rais Obama ambazo ziliwahusisha viongozi wa Republicans na Democrats. Apollo Kamau, TV47.